Amina.
Kwa majina naitwa Esther Ongalo, natoka Shibale na niko kwa boma yangu, lakini mzee alikufa. Sasa mimi nilikuja hapa, hii ni siku ya pili.
Karibu.
Kwa nimekuja mnisaidie na maombi, kwa sababu Mungu mwenye alinielekeza hapa alikuwa na sababu.
Kweli.
Mimi nilikuwa nafanya tu kazi za security, nikisomesha watoto wangu from class 3, 2 na 1. Sasa saa hii niko na watoto wawili secondary. Mmoja saa hii ako form 4, mwingine form 3. Lakini sasa maisha imebaki, kazi ni ngumu, ukitafuta haupati. Watoto wangu wamebaki kusoma tu na madeni, na sikuwa mtu wa madeni shuleni. Lakini ukienda saa hii mwingine ako na deni ya 6,000, mwingine 7. Sasa huwa nakaa najiuliza pesa nitatoa wapi kwa njia za kazi zimefunga. Lakini nao walimu Mungu amewapitia ndani, wamewacha watoto wangu wako tu kwa shule. Wanaporudisha wengine wangu naye nikiangalia hawarudi. Nikiuliza watoto wamerudishwa ati lakini wangu wanabaki. Na ninasema Mungu ananipenda. Na mimi mwenyewe si mkamilifu mbele ya Mungu, mimi ni mtenda dhambi pastor.
Kabisa.
Mimi ni mtenda dhambi kabisa. Na mambo yenye nafanya si kupenda kwangu. Juu ukitaka upate pesa ama mtu akukujie mwanaume, utampe pesa mpaka anataka mpaka akutumie ndio akupe pesa. Huwa najiuliza hii maisha nitaishi mpaka siku gani? Kwani hata kama mwenye alinifunga hawezi nionea huruma. Yaani kila mahali nashika haiendi. Shamba nikilima na nang'ang'ana na shamba, lakini hata kuvuna mahindi yenyewe haitoki. Hata sasa bado niko nang'ang'ana nalima. Nafika kwa shamba najiuliza na shamba hii nang'ang'ana tu nikilima na tena nitavuna ama itaenda hivi. Sasa nimekuja mnisaidie na maombi, Mungu afungue maisha yangu.
Leo unafunguliwa.
Sikuwa mtu wa kutegemea tegemea wanaume, mimi nilikuwa mtu wa kufanya kazi.
Leo unafunguliwa.
Amen.
Unafunguliwa. Umepita kama na wangapi hivi? Umepita kama na wanaume wangapi?
Sasa siwezi kueleza.
Ni wengi.
Huwa najiuliza kama Mungu alichukua ule mume na kama miaka yangu ingali, si basi Mungu anipee tu mwanaume mmoja nikae naye, kwa sababu mimi sikuwa mwanamke wa wanaume, nilikuwa mwanamke wa mwanaume mmoja. Hiyo ndio huwa naomba Mungu.
The problem is mtu ajuangi akirogwa na mtu akifungwa ajuangi. Na najua hiyo si kupenda kwako. But leo utafunguliwa.
Amen.
Na shida isikufanye utende dhambi.
Amen.
Ni sawa.
Amen.
Usipitie majaribu ikabidi utende dhambi. Hiyo toa kwa akili yako.
Amen.
Hapo kwa majaribu ndio Mungu anaonekana. Ukienda kutenda dhambi Mungu ataonekana. Ni sawa.
Amen.
Ninajaribu kuwafundisha ili mkaweze kuelewa ufalme wa mbinguni vile unakaa. Mbinguni watenda dhambi hawaingii. Hata matajiri hawaingii mbinguni. Unajua jirani yako ni tajiri? Kuna wengine wakiingia matajiri au wakiingia hapo mbinguni ninawafuruta nawaambia out. Out ni nje. Na hiyo si tafadhali, maana yake imeandikwa kwa Biblia. Tajiri kuingia mbinguni aniresi ngamia ipite katikati ya tundu la sindano. Imeandikwa. Tajiri akikanyaga tu mbinguni hivi, namwambia ninakagua kwanza, umeingiaje? Mimi ndio soja hapa, umeingiaje hapa? Na kukagua kwanza. Kama ni tajiri namwambia out ni nje. Unanielewa? Namwambia out ni Ninaomba leo Yesu akubariki, uwe wa Yesu. Usibarikiwe ukawa tajiri ukafanya vitu mbaya. Na ukaingie kwa shida ukafanya vitu mbaya. Ninaomba Mungu akubariki, uwe katikati hivyo hivyo, uwe katikati kabisa hivyo hivyo, hata mabaya yasikupate. Ni sawa? Hiyo tupige makofi, hatuwezi kupiga makofi. Haya, leo unafunguliwa.
Na unaacha dhambi.
Amen.
Na kupea damu ya Yesu leo.
Amen.
Unafunguliwa na unaacha nini?
Dhambi.
Maandiko inasema tumieni hii kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu inaondoa dhambi. Inafuta makosa yote. Inaondoa dhambi zote ndani yako hata ndani ya mwili. Inaziondoa zote. Umenielewa?
Amen.
Damu ya Yesu ni muhimu sana. Amen.
Amen.
Na kupatia leo kabla hatujaanza kuitumia tarehe 6, tarehe 1 mpaka tarehe 6 next month. Maana Holy Communion tutaianza tarehe 1. Nimekuambia mapema kama mtu ambaye yuko mbali aanze kujiandaa. Mwezi wa 10 tarehe 1 mpaka tarehe 6 tutakuwa na Holy Communion hapa official. Amina. Haya, leo unafunguliwa na kuombea majaribu yasije, usije ukakosa pesa ukaenda ukaanza kutafuta kule nje. Ni sawa?
Sawa.
Usije ukakosa pesa ukatafuta wanaume. Usije ukakosa pesa ukaenda kwa waganga. Tafuta Yesu.
Amen.
Akupe kila kitu.
Amen.
Ni sawa?
Sawa.
God bless you mwanangu.